Kurasa za vitabu vya maktaba ya 27 TV. Maktaba with your narrator L5.
Makala maktaba, tukiwa tunafungua vitabu mbalimbali vya historia za watu mbalimbali waliowahi kupita ulimwenguni, vitu mbalimbali vilivyowahi kutokea ulimwenguni. Na leo tutaangalia maisha ya kijana mmoja mpambanaji ambaye aliufanya ulimwengu kuijua Tanzania, ulimwengu kuijua tasnia nzima ya Bongo Movie, tasnia ya uigizaji filamu mbalimbali. Alikuwa anaitwa Steven Charles Kanumba. Ni mmoja kati ya vijana waliofanya makubwa zaidi kwenye game ya Bongo Movie. Steven Charles Kanumba mpaka leo hii tunavyoongea alikwisha tuacha, tunasema apumzike kwa amani. Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2012 ndipo Tanzania ilizizima kwa uchungu na kilio na majonzi mazito ya kumpoteza aliyekuwa shujaa jemedali aliyeiwakilisha vizuri Tanzania ndani na nje ya nchi. Leo tutamwongelea Steven Charles Kanumba kwenye makala na maktaba ya 27 TV. Tunaenda kufungua kurasa mbalimbali za maisha na aliyoyapitia mpaka umauti wake. Steven Charles Kanumba. Naitwa L5, twende pamoja.
Kurasa za vitabu vya maktaba ya 27 TV. Maktaba with your narrator L5.
Mwigizaji superstar maarufu aliyowahi kutikisa na anaendelea kutikisa katika soko la Bongo Movie Tanzania. Ni moja kati ya waigizaji nguli na mashuhuri kutokea nchini Tanzania, ambaye wengi washawahi kusema alipokuwepo na angeendelea kuwepo, soko la Bongo Movie lingekuwa mbali zaidi kulingana na alichokuwa akikifanya kwenye game ya Bongo Movie. Kijana aliyelipambania soko la Bongo Movie, kijana aliyefanya watu wengi wazipende Bongo Movie, kijana aliyefanya watu wengi waangalie Bongo Movie, kijana aliyefanya watu wengi waingie kucheza filamu za Kiswahili, kijana aliyefanikisha kufanya filamu na watu mbalimbali kutokea nje ya nchi ya Tanzania na ndani ya nchi ya Tanzania. Steven Charles Kanumba alizaliwa mnamo tarehe 8 Januari 1984 katika mkoa wa Shinyanga na alifariki tarehe 7 Aprili 2012. Alikuwa msanii wa maigizo ya filamu kutokea nchini Tanzania. Baba yake alikuwa anaitwa Charles Kanumba na mama yake anaitwa Flora Mtegoa. Steven Charles Kanumba, hao ndio wazazi wake. Hawa ndio waliosababisha leo tunamwongelea Steven Kanumba ambaye ni marehemu sasa, apumzike kwa amani. Steven Charles Kanumba alikuwa na uwezo wa kuongea lugha tatu, yani Kiswahili, Kisukuma na Kiingereza. Ni mmoja kati ya wasanii wa kwanza kufanya kazi nje ya nchi na kuvutia wasanii wa nje kuja kuigiza nchini, hasa walikuwa ni wa Nigeria kama vile Mercy Johnson, Emmanuel France, Nkiru Sylvanus, Ramsey Nouah na wengineo. Kanumba pia ameweza kuwaleta waongoza filamu kadha wa Nigeria nchini. Kanumba kazi yake ilikuwa ni muigizaji, mtunzi na mtayarishaji, pia mwongozaji wa filamu. Haya ni maisha ya Steven Charles Kanumba ambaye alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Bugoi. Aliendelea na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa shule ya sekondari Mwadui na baadaye alihamishiwa Vosa Mission Secondary School. Alijiunga kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari Jitegemee iliyoko Dar es Salaam. Na shughuli za uigizaji wa Steven Charles Kanumba, ameanza shughuli za kuigiza miaka mingi kidogo, kwenye miaka ya 90 hivi, ambapo alianza kufahamika zaidi mwaka 2002 mara baada tu ya kujiunga na kundi la sanaa la maigizo maarufu kama Kaole Sanaa Group lililopo Bagamoyo. Alijibebea umaarufu mkubwa nchini Tanzania na alikuwa kipenzi cha wengi na alikubalika karibia nchi zote za Afrika Mashariki na Maziwa Makuu. Aliweza kutangaza sanaa nchi za Afrika ya Magharibi ikiwemo Nigeria, na pia wa Nigeria walipendezwa na uigizaji wake, hivyo kushirikiana pamoja naye katika filamu kadha wa kadha. Filamu ambazo aliwahi kuigiza ni Dar to Lagos pamoja na She Is My Sister. Umauti ama kifo cha Steven Kanumba Alifariki baada ya kupata jeraha kwenye ubongo, ambapo jeraha hilo lilisababishwa baada ya kupata kipigo kichwani tarehe 7 mwezi wa 4 2012. Ilikuwa ni tarehe ya majonzi na masikitiko kwa Watanzania wengi na wapenzi wa karia ya Steven Kanumba. Inasemekana alikuwa na rafiki yake wa kike aliyeitwa Elizabeth Michael anayefahamika kama Lulu, ambaye alikuwa na miaka 18 tu kipindi hiko. Lakini rafiki yake huyo alikanusha kuhusu kuhusika na kifo cha Kanumba. Kanumba alipelekwa hospitali ya taifa Muhimbili akiwa mahututi, ambapo baada ya vipimo madaktari walithibitisha kwamba kifo chake kilitokana na jeraha kwenye ubongo kumsababisha kukosa pumzi na kupoteza uhai hapo. Mnamo mwaka 2017 Lulu alituhumiwa kwa kuua bila kukusudia na alipewa adhabu ya kufungwa miaka 2. Hukumu yake ilibadilishwa na kufanya huduma za kijamii. Aliachiwa jela baada ya kifungo cha mwaka mmoja tarehe 12 mwezi wa 5 2018. Msiba wa Kanumba ulihudhuriwa na takriban watu 30,000 akiwemo Mheshimiwa Salma Kikwete. Steven Kanumba alizikwa katika makaburi ya Kinondoni. Huo ulikuwa ni mwisho wa maisha ya marehemu Steven Charles Kanumba. Leo tarehe 7 mwezi wa 4 ni maadhimisho ya kifo cha marehemu Steven Kanumba. Hakika anaishi mioyoni mwetu. Hakika amewafanya vijana wengi wapambane, kwa sababu alikuwa ni dira na mfano mkubwa wa kuigwa. Hayo yalikuwa ni maisha ya jemedali shujaa, moja kati ya watu ambao umeyaona maisha yake. Alikuwa ni mtu wa kusaidia watu, ni mtu aliowafanya watu wengine waipende tasnia, ni mtu aliyowafanya watu wengine wapende kuzitazama Bongo Movie, ni mtu aliyewafanya watu wengine wapende kufanya kitu alichokuwa nakifanya. Na leo hii ukiwauliza watu wengi wanaofanya tasnia ya Bongo Movie, watakwambia alotufanya tuingie ni mtu huyu. Alifanya tasnia iwe kubwa kama tulivyomuongelea. Alifanya kazi na watu nje na ndani ya nchi kwa ukubwa zaidi. Alikuwa anaitwa Steven Charles Kanumba. Apumzike kwa amani. Kikubwa ni kuhakikisha unatamani ni nani tumuongelee tena ama ni kitu gani tukiongelee kupitia maktaba ya 27 TV. Huo ulikuwa ni ukurasa wa Steven Charles Kanumba. Next time tutakufunua ukurasa mwingine wa mtu mwingine ama wa kitu kingine kupitia maktaba ya 27 TV. Naitwa L5_presenter. Hakikisha unafuatilia hiki na kile ambacho unakiona kupitia maktaba ya 27 TV. Subscribe, like.
Kurasa za vitabu vya maktaba ya 27 TV. Maktaba with your narrator L5.